Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life. Leo hii nakuletea habari au update moja hivi ambayo ni classic na very unique, yani ya kipekee. Hapa leo tutazungumzia suala zima la teknolojia na gari ambayo inakimbia, ambapo spidi yake ni kwamba unaweza ukaiendesha kwa sekunde 4 tu ukawa umeshafika Morogoro kutoka Dar es Salaam. Sasa teknolojia ndiyo kitu ambacho ambacho ni cha kukiogopa sana kwa karne hii ya sasa. Huko nchini Italy, kampuni moja ya magari imezindua gari yake ya kwanza kabisa iitwayo Pininfarina Battista yenye uwezo wa kutembea kilomita 100 kwa sekunde 2. Yani kwa mujibu wa mtandao mmoja huko ambao uko nchini Ulaya unaokwenda kwa jina la TechCrunch, Pininfarina is all electric based of hypercar. Yani hapa alikuwa anamaanisha kwamba ni hiyo gari ya aina ya Pininfarina ni gari ambayo ni unaweza ukaiita kwa jina lingine kama vile mnyama wa umeme, yani electric beast, yani ni mnyama wa umeme kwa sababu hii gari inatumia umeme na wala haitumii mafuta. Sasa vyanzo mbalimbali vya habari vimeripoti kwamba gari hiyo kwa sasa ndiyo gari yenye kasi zaidi ukiachana na magari ya mashindano ya Formula 1 ambayo yanatembea kwa kilomita 372.54 kwa lisaa. Sasa hiyo gari kwanza kabisa ni kwamba ukiitazama tu kwa muonekano ni gari fulani hivi amazing sana, ina milango ya kufunguka kwa juu kama Tesla fulani hivi zile, kama ile ambayo alikuwaga iliyosemekana kwamba Mo amenunua, ni kwa ina yenyewe pia ina uwezo huu, ina hii yani ina huu muonekano wa kufunguka milango kwa juu, lakini sio kama Lamborghini, ni kama kitu fulani hivi unaweza ukaita wanaita butterfly door. Yani ukifungua ile milango kwa juu, gari inaonekana kama ni kipepeo fulani hivi, ni very cool. So Lamborghini nayo imewekwa katika rekodi hiyo kwa kutembea kwa spidi ya kilomita 349 kwa lisaa, lakini Pininfarina Battista, yani hiyo gari mpya ambayo imetengenezwa kwa Italia, inauzwa kwa paundi milioni 2. Ni gari la kipekee yenye spidi ya juu zaidi. So hiyo gari ni kwamba inatumia umeme na umeme huo ni wa betri na wala sio mafuta kama wapinzani wake au Lamborghini. So that's it. Hiyo nilitaka tu nikusogezee ili uwe up to date, ufahamu kwamba kuna gari mpya imeingia sokoni kutoka Italy, inatumia umeme na sio mafuta na ina uwezo wa kukimbia kama nilivyokuelezea kwamba yani inaweza kukimbia kwa kilomita 100 kwa sekunde 2 tu. It means kwamba ukiwa na gari hiyo unaishi Dar es Salaam, unaweza ukakimbia yani kwa dakika 4 tu. It means kwamba ni kama ni barabara imenyooka nini fresh, unaweza ukatoka kwa maana kutoka Dar es Salaam mpaka pande za Morogoro pale ni kama kilomita 200. Kwa hiyo it means kwamba kama kilomita 100 inakwenda kwa sekunde 2, basi kilomita 200 mzee ni ndani ya sekunde 4 tu ushaiona Moro hii hapa. Dondosha maoni yako kuhusiana na hiyo update niliyokudondoshia katika comment section. Pia vile vile unaweza ukanifollow kwa ukurasa wangu wa Instagram unaokwenda kwa jina la D_Pablo, na pia vile vile basi make sure una subscribe na kubonyeza kengele inatokea hapo mbele ili usipitwe na chochote tunachopost. That's it. Your boy's out.